Mwanamfu huku Coast. Basi uje uiweke mjengo pale katikati hivi.
Au sio hapo kwenyewe hapo? Utaua mwanangu juu pale katikati, cheki raha zote ziko pale. Sherehe itakuwa sana.
Alafu pate watoto wazuri.
Ndio umechafua meza, maGuinness kibao.
Mwenyewe umewindwa huko kote, umeiba huko, atafutwa na mapolisi na mangwero huko. Wakimbia waja pale katikati wajifiche, unatulia mwenyewe.
Cheki kama lile jimuvi la Rambo pale tulilolicheki juzi pale bandani.
Oa.
Ewe.
Cheki mama nzuri.
Ni mkali kiplani lakini.
Mtoto mtoto kweli, sio mtoto.
Wasema na nusu tena. Cheki.
Cheki kama vipi wewe endo kanitie basi.
Sasa kisha tusije zunguana mwanangu.
Fanya hivyo basi.
Sielewa tena ile makoto yetu.
Vitu vyenyewe wewe ndo kanishtulia, alafu mimi nitamaliza mwenyewe.
Mara hiyo hiyo mwanangu bro, sielewa mimi vitu vyangu havi trip.
Nakuaminia.
Au sio?
Ah.
Poa blood. Mambo dada.
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa SNURA.
Wao, jina zuri, na mimi naitwa Badi. Na ilikuwa naomba usaidizi wako kidogo.
Usaidizi gani?
Yule kijana umemwona pale?
Eh.
Huyo ilikuwa naomba kwenda kuongea na wewe, sijui kama itawezekana.
Nilikuwa naelekea hivi. Kuna kitu yenye nilikuwa nafuatilia.
Just one minute tu. Tatukai sana kidogo tu, dakika kama moja.
He. Okay, sawa basi.
Tunaweza enda.
Yeah.
Kama mwanangu ndo huyo mtoto nimekuletea sasa, cheza kayo usimboeshe.
Mambo mrembo.
Poa.
Naitwa Rashid, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa SNURA.
Oh, SNURA. Uko na jina zuri sana.
Asante.
Japo jina mwenyewe ni zuri hata kuliko jina lako. SNURA. Nimekuona ukiwa unatokea huku ukija mpaka hapa hivi. Sema nilikuwa na mawili matatu na kuelezea, ila nilivyomtuma kijana wangu muonekano ukiwa na matata kidogo.
Nilikuwa naelekea mahali.
Okay. Kama hutojali SNURA, ningeomba mawasiliano yako basi. Ni save baby nani?
Ni save SNURA.
Oh, sio baby, ni SNURA kweli. Samahani. Asante kwa nambari yako, nitakutafuta basi.
Okay. Okay, poa. Bye.
Au sio? Sasa cheki mwanangu, kuna goma lenye ambalo nafikiria nilitoe sasa ya kuta.
Nilikwambia mimi unatoboa.
Lazima tutoboe basi, cheki lisikie.
Aha.
Sikia.
Nipe vitu.
Au sio? Sisi hatutaki ushoso, wasikuje kutupiga kelele, hatukwangi tribal, sio wakitokea mshtiveve, hatuadai reason, unaona hizo Prado zao atembee.
Si ndio?
Badi saini na ringa.
Mimi ni Badi Mulembe, peace love over blood, tukiungana check your ratio. But niaje mimi wakali na nikizeeka sipata hata pension, nikistep CBT kama zena nasikia tu zibdash mechelewana na kuerana na tutafanya kesho for real. Au sio mwanangu? Kisha cheki na kupa lengine, kula nduku kula ganja pi sina walopiga likupiga wanja pi Mombasa mada vijana wangapi wengine hawana ID mara na bangi tusha suicide maisha zigzag sahau mashida na madigda kuna time atashindwa tu keep down yote mtoto jo krenjo kulipa au sio?
Umetoboa kijana. Umetoboa.
Mwanangu hapo lazima tutoboe, usipotoboa lazima.
Mimi nilikwambia unatoboa.
Ula fiti mwanangu niambie.
Vipi kaka mkuu? Niambie.
Vipi?
Fresh.
Sana semaje? Check. Kiasi na mchongo nataka nikuchorea semaje?
Kuna nini babu, mbona usimchorea akiwa hapa?
Ah, cheki usiwaze mwanangu.
Na tunajua wanaume, wewe tulia tu hapo.
Mwanangu sije kama mwenda kunisema mwanangu.
Siwaze, siwaze, siwaze. Ah.
Sasa tuanzaje?
Vitu vidogo na hivyo mwanangu.
Fresh sana.
Dakika moja.
Cheki kaka mkubwa. Kuna kitu mimi naona kiko sawa hapo katikati sasa nikikaa kimya cheki itakuwa sikufanyii poa yani.
Ah, ni gani hizo? Jua mimi najipenda mwanangu. Nichore, kuna noma gani?
Sawa, lakini acha tuachane nayo bado time ikifika nitakushow. Cheki, kuna mchongo hapa katikati hapa nataka tu tukamilishe mimi na wasemaje.
Kama ni mchongo kweli basi mi fresh. Bora uko na hela.
Ndo mchongo wenyewe ambao ndo maana nikaamua kutoa pale yule mchongo wenyewe unahitaji watu wawili yani.
Basi kama vipi? Waona sasa hapo ndo una fail sasa. Ukizingatia yule jamaa ni mwanetu pale kitaa. Ona sasa kuna venye tutatoka mimi na wewe tukapiga mchongo tumwache. Mambo yake ya kimziki bado. Kesho utaona yapiga show kubwa. Ona. Wewe utataka kuwa kama security pale afu kuwa umemlet down. Hata rejea atakupatia sasa.
Cheki, lakini hiyo si mbaya cheki. Acha mimi niende hivi nikamsikize yule mada, yule mchongo ukivana tunaweza kuja wasoto watatu ama vipi?
Hao ndo mambo sasa.
Cheki. Round 2 basi mwanangu, ama vipi?
Sawa, nakutegemea kijana wangu.
Hapo.
Fit. Pesa hizo. Oya we.
Ula fiti.
Niambie. Msanii huyu.
Si ndo mwenyewe siwakuta.
Badi mwenyewe. Oya, ona sasa nini? Kumsela amekuja hapa amenichoreshea fomu.
Yaani mwanangu.
Na fomu yenyewe ni ya mchongo wa pesa.
Usiniambie mwanangu.
Sasa mimi naanzaje kudanganya yani kwa mfano? Sasa
Basi unichoree hiyo fomu wanirusha kweli.
ni pesa kweli. Sasa usije tukaenda kule kwa ile mmoja kupiga ile dili, alafu ukaanza kumrapia kwa mambo yako ya kisania.
Mwanangu usiwajua vitu kama hivyo kuriski wewe, usielewa.
Mimi nakuelewa, usije kule ukaanza yo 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 yo.
Si ndio? Usiwaze mwanangu.
Kama vipi wewe tumsikilizie hapa mida yake akiingia, si tunajichukua.
Tuna au sio? Basi acha tumgoje. Mwanangu vipi kuhusu yule mwana?
Mwana yupi?
Yule wa kule bichi tulokutana naye ile day mwanangu.
Unaongelea kuhusu Snura?
Huyo huyo, huyo huyo sasa.
Snura sasa yuko hapa kijana wangu. Yaani Snura.
Adaisha cheki wamiliki sasa.
Ni stori ya mtoto fulani wa Kilimani, nilipewa namba nikamteksti mitani, kakasipula kafunguka za ndani, akadai ananipenda tangu zamani. Okay, let's talk about habari. ASS kamtetemeko wa ardhi, alafu huko nyuma ni murima ya Rigathi, chini Kinjeketile kumejaa majimaji, yadai anawashwa na paka na si shume, kama nina kucha ndefu niende nikamkune na jembe fike nipande nivune, ana tabia mbaya ni mchape ni mchune, kavutia maganja na venye kakotik na hakajala masanja, kanasema katanipa na mikwanja, bora nikafikishe bima kidogo janja.
Jina lake Carolina, amekutana nami John Cena, time ya kuwesti sina, hapa kikubwa saina lijenga jina. Nimekutana na mtoto wa Kiliman, Kiliman, Kili.
Kiliman, Kili, na mtoto Kiliman, Kiliman, Kili, Kiliman, Kiliman, Kili.
Yeah. Kama haya ndo mapenzi jamani, si nimeshapatikana kama samaki, nimejileta tu kwenye ndoana. Mtoto anajua kukisi, anajua naweza muta shetani, maana nimepagawa. Uzuri wake kama dhambi haina medication, si wafichi bila yeye sifanyi fornication. Mwili umenona mpaka amefanya marenovation, cause kitambo niliishi kufanya masturbation. Huyu mtoto wa Kilimani amenipeleka bara nikabadilisha ramani, pwani sirudi tena kina siti wa zamani, na fili niko out ni mtabaki ndani ndani. When pendo feelings zangu na secret, lafu ulivyo kisura takiset na ulivyojaza mwenzako na suffocate, mtoto meja na utamu mpaka
Oya, vipi kaka? Sana mwanangu, kiasi.
Nilikuwa nataka kiasi.
Jina lake Carolina, amekutana nami John Cena.
Mambo shemeji.
Time ya kuwesti sina, hapa kikubwa sana lijenga jina.
Fresh, check. Acha mimi nivukie hivi afu baadaye nitakuja nikucheki kuhusu ule mchongo ule mada ama vipi?
Nimekutana na Kiliman, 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 Kili, na mtoto
Hafiti baadaye.
Kawaida.
Kiliman, Kiliman, Kili.
Please forgive my manners, leo nita misbehave. Toto kiuno cha nyuki sijui ni kama beehive. I sure like use everything I wanna have. Sijui twende dance floor alafu ni kiss hilo sharp. Pretty babe anaitwa Karo, tumepatana leo hatuwezi malizana kesho. Zigo ni bigi paka naona mateso, nyuma akigeuka kuna vile amemeza con.
Jina lake Carolina, amekutana nami John Cena. Time.